Anasema habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu mzima, si ndio?
Kabisa.
Ili iwe ni ushuhuda, hapo ndipo ule mwisho utakapo Soma yake ya 15.
kuja. 15 inasema hivi, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
Inasema maandiko inasema basi hapo mtakapoona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli,
lile lililonenwa na nabii nani?
Danieli,
Kumbe Yesu anaturudisha wapi?
Katika kitabu cha Danieli.
Soma umalize.
Limesimama katika patakatifu,
Limesimama katika patakatifu.
Asomaye na afahamu.
Yesu anasema anayesoma Yule asomi atafahamu.
afahamu.
Yule asomi Maandiko yanasema asomaye na afahamu.
atafahamu. Afahamu.
Yule tu ambaye atasoma atakayefahamu mambo gani?
Katika mambo yaliyoandikwa katika kitabu cha Danieli.
Lakini yule asomi Kwa hivyo ni yeye tu peke yake.
hatafahamu.
Yule anayesoma ndiye atakayejua. Kama usomi utajua, kama ufundishi hautajua. Sasa leo mwalimu wangu, leo tunataka kuangalia kitu kinaitwa ghadhabu ya Mungu ya mwisho. Unajua wanadamu wanafikiria dunia hii itadumu milele. Watu wanafikiria kwamba dunia hii itadumu milele.
Milele.
Watu wa Mungu, dunia hii haitadumu milele. Dunia hii inafika kikomo chake, ama itafika mwisho wake. Na kwa sababu itafika mwisho wake, ndio maana tunahitaji kujua mambo haya, na ndio maana tunahitaji kujiandaa na kukubali ukweli, ili ya kwamba dunia inapomalizika na dunia inapokuja kuangamizwa tuweze kuokolewa. Maana mpango wa Mungu ni kwamba wanadamu wakaweze kuokolewa. Mpango wa Mungu si kwamba wanadamu waweze kuangamizwa. Wapi inasema hivyo? Nisaidie na Timotheo wa kwanza 2 aya yake ya 3 na ya 4. Mpango wa Mungu ni kumwokoa mwanadamu. Mpango wa Mungu si mwanadamu aweze kuangamia, bali ni kumwokoa. Timotheo wa kwanza 2:3, msomaji.
Kitabu ni cha Timotheo wa kwanza.
Soma usikie.
2 aya yake ni ya 3 inasema hivi. Inasema hili ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu.
hili ni nzuri, eh, Maandiko yanasema hili ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu,
ambaye hutaka watu wote waokolewe,
ambaye hutaka watu wote wafanye nini?
Waokolewe,
Ambaye hutaka watu wote wafanye nini?
Waokolewe, Na kupata kujua iliyo kweli.
Na kufanya nini? Kwa hivyo mpango wa Mungu ni kwamba watu wote, hata wewe unayekuja hapa na hata wewe ambaye unayesema hawa ni watu tu wala tunawajua. Mpango wa Mungu ni kwamba watu wote wakaweze kuokolewa na kupata kujua iliyo kweli. Lakini Mungu akiwa na mpango huo, wanadamu wenyewe wataamua kumsaidia shetani kuangamia. Msomaji, nisaidie na kitabu cha Mathayo 25:41. Mungu akiwa na mpango wa kuokoa wanadamu, watu wataamua kupotea na kumsaidia shetani kuangamia pamoja. Mungu akiwa na mpango huo wote wa kumwokoa. Soma usikie.
Mathayo 25:41 inasema hivi, Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto.
Twende. Maandiko inasema Yesu atawaambia wale walioko katika mkono wa kushoto,
ondokeni kwangu mliolaaniwa,
ondokeni kwangu mliolaaniwa,
mwende katika moto wa milele,
mwende katika moto wa milele
aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Moto wa milele umewekewa shetani na malaika zake Lakini watu wataamua kumsaidia shetani kuangamizwa
kabisa. pamoja na malaika zake.
Sasa mtu wa Mungu, badala ya ungoje na usaidie shetani kuangamia na wewe pamoja, si ni heri ufanye maamuzi mapema, si ni kweli?
Kabisa.
Sasa leo tunataka kuangalia ghadhabu ya Mungu ya mwisho. Kwa nini Mungu alete ghadhabu ya Mungu? Kwa nini Mungu alete ghadhabu yake ya mwisho? Ni kwa nini Mungu alete ghadhabu kuangamiza wanadamu? Kwa sababu gani? Dunia hii nimekwambia kwamba itafika mwisho wake, itafika mwisho wake. Msomaji, nipe mwalimu, nisaidie Isaya 24 aya yake ya 19. Dunia hii ina mwisho wake. Kwa hivyo usiketi ukisema uko salama, dunia hii iko mwisho wake, na kwa sababu hiyo tunahitaji kujitayarisha, tunahitaji kujitayarisha ili ya kwamba tusije tukaangamia, yali Mungu ametoa nafasi ya kutuokoa. Isaya 24 aya yake ya 19 na 20, msomaji. Dunia ina mwisho wake na inaenda kulemewa na mizigo yake. Soma usikie.
Inasema.
Utafanya nini?
Utailemea, nao itaanguka wala haitainuka tena.
Maliza. Hii dunia nakwambia inaenda kuangamia hii. Maandiko nasema mzigo wa dhambi zake utaenda kuilemea nayo itaanguka. Kumbe nini ambacho kimefanya dunia inalewalewa kama mlevi?
Dhambi.
Ni dhambi peke yake ndio imefanya dunia inalewalewa kama mlevi, na maandiko yanasema ya kwamba itaanguka wala haitainuka tena, si ndio?
Kabisa.
Kwani nini kimefanya dunia ikae vile ilivyo? Unajua watu wanaweza sema dunia iko sawa, si ndio?
Kabisa.
Nini kimefanya dunia ikae vile ilivyo? Nini kimefanya dunia ikae vile ilivyo? Msomaji, unajua Mungu anaweza leta mambo duniani ili aone kama watu wataweza kubadilika na kuachana na dhambi na kugeuka, lakini watu wakaona ni kawaida.
Niko. Ni kawaida.
Nini kimefanya dunia ikae vile ilivyo? Rudi hapo Isaya 24 aya anzia yake ya 4. Nini kimefanya dunia vile imekaa vile ilivyo?
Nianzie mstari wa 3.
Anzia mstari wa 3.
Dunia hii itafanywa tupu kabisa
Maandiko inasema dunia itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa.
na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo.
Nani amesema maneno hiyo?
Ni Mungu.
Dunia itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa.
Kabisa kabisa.
Mungu ndiye anayesema hivyo. Twende.
Dunia inaomboleza, inazimia.
Dunia inaomboleza, dunia inazimia,
Ulimwengu unadhoofika,
ulimwengu unadhoofika, unazimia.
unazimia. Watu wakuu wa dunia hii wanadhoofika.
Watu wakuu wa dunia, hata wale wanaotuongoza, maandiko inasema wanazimia na kudhoofika. Endelea.
Mstari wa 5 inaendelea kusema, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Soma. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa.
kwa maana wameziasi sheria,
Oh, kumbe nini kinafanya dunia idhoofike?
wameziasi sheria za Mungu,
Watu wameasi sheria za Mungu. Endelea.
wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
Wamebadili amri. Endelea. Na wamevunja agano la milele. Soma.
Mstari wa 6 inaendelea kusema, ndio sababu laana imeila dunia hii,
Twende. Dunia hii iko katika tabu na shida kwa sababu watu wameziasi sheria za Mungu, wameivunja agano la milele na wamebadili amri. Ndio maana laana imeila dunia.
dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa wana hatia.
Maliza. Kwani watu wangapi wamebebwa na maji? Si ni wengi? Si watu wengi wamebebwa na maji? Na bado dunia hii laana imeila dunia. Sasa nataka kuangalia ghadhabu ya Mungu ya mwisho. Msomaji, nisaidie, kwa nini Mungu alete ghadhabu duniani, ama kwa nini ghadhabu ya mwisho ije duniani?
Nipo mwalimu.
Kwa nini ghadhabu ya mwisho ije duniani? Nisaidie na Ufunuo 14 aya yake ya 6. Au changamke. Kwa nini ghadhabu ya Mungu inakuja duniani ama italetwa duniani? Soma.
14:6 Ufunuo inasema, kisha nikaona malaika mwingine
Inasema, maandiko inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wanaokaa juu ya nchi
anawahubiri hao wanaokaa katika nchi na kila taifa, ukiwa Mkamba, ukiwa Mjaluo, ukiwa nani.
na kila taifa
Maandiko inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao katika nchi na kila kabila. Twende.
na kila kabila na lugha na jamaa.
Na kabila na lugha na jamaa.
Mstari wa 7 inasema hivi, akasema kwa sauti kuu,
Inasemaje? Akasema kwa sauti kuu,
mcheni Mungu na kumtukuza,
mcheni Mungu na kumtukuza,
kwa maana saa ya hukumu yake imekwisha kuja.
kwa maana saa ya hukumu yake inakuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Msujudieni yeye aliyefanya mbingu na nchi
na bahari na chemchemi za maji.
na bahari na chemichemi za maji.
Za maji.
Kwa hivyo malaika anaonekana akiruka katikati ya mbingu. Siweni kuuliza swali, siku gani uliona malaika akiruka katikati ya mbingu?
Hakuna.
Kuna siku uliona?
Hakuna.
Haya. Maandiko inasema, kisha nikaona malaika akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, anahubiri wakao juu ya nchi na kila kabila na lugha na kila kabila na kila lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini?
Imekuja.
Maliza.
Mstari wa 12 inaendelea kusema, 11 inaendelea kusema, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku.
Twende. Aha.
Hao wamsujudu yule mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake.
Asante. Sasa kuna onyo ambayo Mungu anatoa, na onyo hili linakuja kwa sababu ya watu kukataa kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Onyo linakuja kwa sababu ya watu kukataa kurudi kumwamini ama watu kukataa kumwabudu Mungu wa kweli. Maana leo watu wanaabudu Mungu asiyemjua na watu wanaabudu vitu vyao. Sasa kwa sababu hiyo Mungu anasema, kisha nikaona malaika kisha na malaika mwingine watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu yeyote akimsujudu mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Kwa hiyo maandiko inasema mtu yeyote akimsujudu mnyama, akimsujudu mnyama. Sasa swali linakuja, mnyama ambaye tunayemzungumzia ndio huyu. Mtu yeyote akimsujudu huyu mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake wa kuume, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu. Na tunaangalia ghadhabu ya Mungu ya mwisho kwa sababu ya watu kuabudu huyu mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso au katika mkono wa kuume. Mungu anasema mtu awaye yote akifanya hivyo, akimwabudu huyu mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Yeye naye atateswa kwa moto na kibiriti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Mtu awaye yote akimsujudu mnyama huyu ndiye tunayemzungumzia.
Kabisa.
Sasa swali, mnyama huyu Biblia inasemaje kumuhusu? Kwanza tuelewe ya kwamba Mungu anaposema mnyama, Mungu anazungumzia kitu gani? Nisaidie na Hosea 12 aya yake ya 10. Mungu anaposema mnyama anazungumzia kitu gani? Maana watu wanaweza sema ni mnyama wa kawaida, na ndio maana Mungu anatoa onyo, ikiwa mtu atasujudu huyu mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Kwani Mungu anamaanisha nini anaposema mnyama? Msomaji, Hosea 12 aya yake ya 10, soma usikie.
Kitabu ni kile cha Hosea 12 na mstari wake ni wa 10, inasema, tena nimenena na hao manabii,
Mungu anasemaje? Soma usikie. Mungu anasema tena, nimenena na manabii,
nami nimeongeza maono,
nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii.
na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano,
Mungu anasema kwa utumishi wa manabii anatumia nini?
mifano, mifano, mifano.
Anatumia nini? Kumbe mnyama ni nini? Sasa kama Mungu kupitia kwa utumishi wa nabii anatumia mfano na anasema mtu yeyote akimsujudu mnyama, kwani mnyama maana yake gani? Nipe kitabu cha Danieli 7 aya yake ya 23, msomaji.
Mwalimu,
Mnyama maana yake gani? Twende.
kitabu ni kile cha Danieli.
Danieli 7:23. Mungu anasema mtu yeyote akimsujudu huyu mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Yeye naye atateswa kwa moto na kibiriti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Kwani mnyama maana yake gani? Soma.
Danieli 7:23 inasema hivi, akanena hivi, naye huyo mnyama wa nne
Soma tusikia. Inasema naye mnyama wa nne
atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
atakuwa ni ufalme wa nne wapi?
juu ya dunia,
Maandiko inasema naye huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya wapi?
Juu ya dunia.
Kumbe mnyama maana yake gani?
Ni ufalme kabisa kabisa.
Ni ufalme, si ndio? Kwa hivyo huu ni ufalme, si ndio? Sasa huu ufalme ambaye Mungu anasema mtu yeyote akimsujudu huyu mnyama ama huu ufalme, ni ufalme gani? Nisaidie kitabu cha Ufunuo 13 aya yake ya kwanza.
Kitabu ni kile cha Ufunuo 13 na aya yake ni ya kwanza, inasema hivi: kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari.
Twende. Soma.
Si ndio?
Kabisa.
Kwa hivyo tumeambiwa mnyama anatoka katika bahari, na tumeona mnyama maana yake ni ufalme, na anatoka katika bahari. Bahari inasimamia nini katika Biblia? Nisaidie Ufunuo 17 aya yake ya 15.
Ufunuo 17:15 inasema hivi.
Twende.
Inasema kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona
Soma usikie. Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona
hapo aketipo yule kahaba
hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na nini na makutano na mataifa na lugha.
ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Oh, kumbe bahari maana yake ni nini?
Bahari ni watu wengi
Bahari inasimamia watu wengi katika Biblia. Kwa hivyo tumeona mnyama akitoka wapi?
Katika baharini kabisa.
Katika bahari, si ndio? Na juu ya vichwa vyake alikuwa na majina ya Sasa kwa sababu ni mnyama na tumeambiwa ni ufalme ama ni serikali.
Makufuru
Sasa swali, serikali hii ni gani? Ili tuweze kuingia katika ghadhabu ya Mungu ya mwisho, ili watu wasije wakamwabudu huyu mnyama, kwa sababu Mungu ataleta ghadhabu kwa sababu ya watu kuabudu huyu mnyama, si ndio?
Kabisa.
Nisaidie sasa, hii serikali ni gani? Nisaidie Ufunuo 3, Ufunuo 3, Ufunuo 13 aya yake ya 6. Soma msomaji.
Ufunuo 13:6 inasema hivi, akafunua kinywa chake amtukane Mungu
Inasemaje? Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wanaokaa wapi?
na kulitukana jina lake na maskani yake na hao wakao mbinguni. Mbinguni.
Kwa hivyo huyu mnyama anafunua kinywa chake amtukane nani?
Mungu.
Huyu mnyama anafunua kinywa chake amtukane nani?
Mungu.
Kwani ukitaka kumtukana Mungu utamtukana kwa njia gani? Nisaidie na Ufunuo 15 aya yake ya 4. Ukitaka kumtukana Mungu utamtukana kwa njia gani, msomaji?
15 ile Ufunuo inasema hivi, ni nani asiyekucha e Bwana
Inasemaje? Maandiko inasema ni nani asiyekucha e Bwana na kulitukuza jina lako, kwa kuwa wewe peke yako kwa kuwa wewe peke yako Kwa hivyo nani mtakatifu?
na kulitukuza jina lako, kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu, u mtakatifu. Ni Mungu peke yake.
Na ukitaka kumtukana Mungu utafanya nini?
Utajiita majina yake.
Utajiita majina yake kama gani? Nisaidie Mathayo 23 aya 9. Ukitaka kumtukana Mungu, hii serikali maandiko imesema imefunua kinywa chake na kumtukana Mungu na kulitukana jina lake na hata jeshi la mbinguni. Soma usikie.
23:9 Mathayo inasema hivi, Wala usimuite mtu baba duniani,
Inasemaje? Wala usimwite mtu wapi?
Mtu baba duniani, Maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Kwa nini? Lakini duniani,
Usimuite mtu baba, kuna mtu anaitwa Baba Mtakatifu.
lakini duniani Sasa hii serikali ni ya Baba Mtakatifu. Nisaidie Ufunuo Yohana 17:11. Mungu anasema mtu yeyote akisujudu, akimsujudia huyu mnyama, hii serikali na sanamu yake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu. Yaani nakwambia ghadhabu ya Mungu inakuja, ghadhabu ya Mungu inakuja. Soma 17
17:11 Yohana inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Twende. Yesu anasema wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hao wamo ulimwenguni.
Hebu rudi aya yake ya kwanza.
Aya yake ya kwanza inasema hivi,
Inasemaje?
Inasema maneno haya aliyosema Yesu,
Maneno haya aliyasema Yesu,
akainua macho yake kuelekea mbinguni,
akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba,
akasema, Baba, saa imekwisha kufika,
saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao,
mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Enda 11.
Mstari ule wa 11 inasema, Wala mimi simo tena ulimwenguni,
Inasemaje? Yesu anasema wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hao wamo ulimwenguni,
lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa,
nami naja kwako, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Kwa hivyo Yesu anasema anaenda kwa nani?
Kwa Baba Mtakatifu.
Lakini duniani kuna nini?
Baba Mtakatifu.
Basi sasa Yesu amesema juu ya kichwa cha huyu mnyama alikuwa na majina mafukuru. Kwani kukufuru ni kufanya nini, msomaji? Kukufuru ama kutukana ni kufanya nini? Yohana 10:33.
Yohana 10 na mstari
Watatu ndio tu, Yohana 10:33 ndio turudi mahali tulikuwa.
10:33 Yohana inasema hivi, Wayahudi wakamjibu,
Inasemaje? Wayahudi wakamjibu,
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, Bali kwa kufuru.
bali kwa kukufuru.
Ya Baba Mtakatifu akimwabudu huyu mnyama na kuiabudu sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake wa kuume, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Sasa swali linakuja, sanamu ya mnyama inatengenezwa kwa njia gani, si ndio?
Mwalimu. Kabisa.
Sasa ukitaka kujua vile ambavyo sanamu ya mnyama itakavyotengenezwa, ni lazima uelewe tabia za huyu mnyama. Msomaji, Danieli 7:25.
Mwalimu,
Ukitaka kujua vile ambavyo sanamu ya mnyama itakavyotengenezwa ama vile itakavyoundwa, ili usije ukaingia katika huo mtego, lazima uelewe tabia zake. Danieli 7:25.
inasema hivi, naye atanena kinyume chake aliye juu,
Soma. Naye atanena kinyume chake aliye juu.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Yaani hii serikali tabia yake ya kwanza ni kunena kinyume chake aliye juu.
aliye juu,
Aliye juu. Nani aliye juu?
Mungu
Kwa hivyo hii serikali inanena kinyume cha nani?
cha Mungu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Endelea usikia. Na hii serikali tabia yake ni ya kuangamiza watu wa Mungu. Hebu tulia kidogo. Hii serikali tabia yake ni kuangamiza watu wa Mungu, wale wanaohubiri ujumbe wa kweli na kutangaza maovu yake. Hii ndiyo tabia yake. Hebu nisaidie Matendo ya Mitume 12 aya yake ya kwanza. Hii ndiyo tabia ya serikali hii. Ukitaka kuelewa vile ambavyo sanamu ya mnyama itakavyotengenezwa, lazima ujue tabia ya serikali hii. Twende
12:1 inasema, panapo majira yale ya Herode,
soma usikie. Panapo majira yale ya Herode,
mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa,
mfalme akanyosha mkono wake afanye nini? Awatese.
awatende mabaya watu wa kanisa.
Endelea.
Akamuua Yakobo
Akamuua Yakobo, hii serikali, ndugu yake Yohana, kwa upanga.
ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi,
Na Wayahudi walipendezwa na jambo hilo. Hata Wayahudi wa leo, Wayahudi wa leo wanaitwa Wasabato, watafurahishwa na watu wa Mungu waaminifu wakiuawa kwa sababu ya kusema dhambi za Babeli. Soma usikie.
akaendelea kumshika na Petro.
Akaendelea kumshika na Petro.
Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa
Tulia hapo. Kwa hivyo tabia ya serikali hii kwanza inanena kinyume chake aliye juu, na ya pili inawadhoofisha ama inaangamiza watakatifu wake aliye juu.
kabisa, watakatifu wake aliye juu.
Tabia ya tatu,
Inaendelea kusema hivi Danieli 7:25, naye ataazimu kubadili majira na sheria.
soma usikie. Hii serikali maandiko inasema ataazimu kubadili majira ya sheria.
Na
Leo ukiuliza watu wengi watakwambia, ukimuuliza siku inaisha saa ngapi, atakwambia inaisha saa 12.
Saa 6 ya usiku,
Itakuwa atakwambia inaisha saa 6 usiku. Na hivyo ndivyo watu wanajua dunia mzima. Ukiuliza watu, hata wachungaji wa leo watakwambia siku inaisha saa 6 usiku. Ndio unasikia wakipiga makelele wakisema Yesu amezaliwa.
Amezaliwa?
Hivyo ndivyo Biblia inasema.
Hapana
Sasa hii serikali, maandiko inasema itaazimu kubadili majira na sheria. Kwa hivyo kuna mambo mangapi? Jambo la kwanza inanena kinyume chake aliye juu.
kabisa
Jambo la pili, inawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
kabisa,
Jambo la tatu, inabadili majira.
majira na sheria.
Na hapo shetani alifaulu. Shetani alifaulu. Maana hii serikali kwanza, hii serikali nani ameipea mamlaka ama nani anaipa nguvu? Nisaidie Ufunuo 13 aya yake ya pili. Nani anapea hii serikali ya mpinga Kristo, ya Baba Mtakatifu mamlaka? Sikia Ufunuo 13.
Kitabu ni kile cha Ufunuo 13:2 inasema, na yule mnyama niliyemwona
Twende. Maandiko inasema na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui.
alikuwa mfano wa chui,
Chui yako wapi? Ngoja.
wa chui,
Alikuwa mfano wa chui. Yaani serikali imechukua tabia za Wayunani. Leo sikia.
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya nini?
ya dubu
Dubu alikuwa mfalme wa
Wamedi na Wajemi.
wa Wamedi na Wajemi,
Dubu, ilikuwa mfano ufalme wa Wamedi na Wajemi. Kwa hivyo serikali imechukua tabia za Wamedi na
na Waajemi.
Wajemi.
Wajemi wa zamani. Leo sikia.
Inaendelea kusema, na kinywa chake kama kinywa cha simba,
Na kinywa chake kilikuwa kama simba.
kinywa cha simba Babeli.
Alikuwa ulikuwa ufalme wa Babeli. Kwa hivyo hii serikali imechukua tabia zote za ufalme wa Uyunani, imechukua tabia zote za ufalme wa Wamedi na Wajemi.
Zote imebeba tabia hizo zote. Kwa hivyo tumeona ya kwamba, soma usikie Ufunuo 13.
Yule joka akampa nguvu zake
Yule joka akampa nguvu.
zake
Kwa hivyo nani amepea huyu mnyama nguvu?
Joka.
Nani ameipa hii serikali nguvu?
Joka.
Kwani joka ni nani? Ufunuo 12 aya yake ya 9.
Ufunuo 12 aya yake ya 9 inasema hivi.
Hii serikali ya Baba Mtakatifu imepewa mamlaka na shetani, joka. Joka ni nani? Ufunuo 12 aya yake ya 9. Soma usikie.
Ufunuo 12:9 inasema, yule joka akatupwa,
Twende. Mali, soma vizuri. Yule joka akatupwa, yule mkubwa ndio huyo hapa anasema yule joka akatupwa, joka mkubwa wa zamani
yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
aitwaye Ibilisi na Shetani. Rudia hilo andiko.
12:7 Ufunuo 12:9 Ufunuo inasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
Inasemaje? Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani. Kwa hivyo joka ni nani?
Shetani
Na nani amepea hii serikali nguvu?
ni Shetani.
Rudi Ufunuo 13 mahali ilikuwa aya yake ya pili.
Aya ya pili inasema, na mnyama yule niliyemwona alikuwa mfano wa chui,
Inasemaje? Na mnyama huyo niliyemwona alikuwa mfano wa chui,
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
na miguu yake ilikuwa mfano wa dubu,
na kinywa chake kama kinywa cha simba.
na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Yule joka akampa nguvu zake
Yule joka shetani akampa nguvu.
zake na kiti chake cha enzi,
Endelea usikie. Na kiti chake na nini?
cha enzi
Kumbe huyu mnyama, hii serikali imepewa kiti na nani?
Shetani, na uwezo mwingi kabisa,
Endelea usikie. Na uwezo mwingi Kwa hivyo hii mnyama, hii serikali imepewa nguvu na shetani, na kiti ambacho hii serikali imekalia ni ya shetani, na nguvu alizo nazo ni za shetani, ni za shetani.
ni za Shetani pia kabisa.
Na ndio maana Mungu ametoa onyo, Ufunuo 14 aya 19. Ndio maana Mungu ametoa onyo kuhusiana na hii serikali. Soma ushuhudie usikie Ufunuo 14 aya yake ya 9. Mungu anatoa onyo kwa sababu watu wanakuja kuangamizwa. Mungu analeta ghadhabu yake kwa sababu ya watu kukubali kuabudu mnyama na sanamu yake na kupokea chapa yake. Tunakuja, soma msomaji,
14:9 Ufunuo inasema hivi, na mwingine malaika watatu akawafuata
soma usikie. Maandiko yanasema, na mwingine malaika watatu akafuata akasema kwa sauti kuu.
akisema kwa sauti kuu, mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
Mungu anasema mtu yeyote akimsujudu huyu mnyama, akimsujudu huyu mnyama, soma msomaji,
na sanamu yake, mnyama na sanamu yake.
akimsujudu huyu mnyama na sanamu yake,
Inaendelea, nirudie mstari wa 9 inasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu,
inasema na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu,
mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama
mtu yeyote akimsujudu huyu mnyama na sanamu yake
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake wa kuume.
au katika mkono wake. Mstari wa 10 inaendelea kusema, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa inaendelea kusema, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu
Twende. Inasemaje? Mungu anasema yeye naye yule atakayeabudu huyu mnyama na sanamu yake, maana huyu mnyama anadai ibada, ili aabudiwe lazima adai ibada. Kwa Mungu anatoa onyo akisema mtu awaye yote akimsujudu huyu mnyama ama hii serikali na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake wa kuume, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
kabisa, iliyotengenezwa na maji katika kikombe cha hasira yake
Kwa hivyo tulia. Kwa hivyo Mungu ametoa maonyo kuhusiana na hii serikali.
kabisa.
Mungu ametoa onyo kuhusiana na hii serikali.
Serikali
Ndio maana Mungu ametuambia tuweze kuonya watu ili wakipatikana hapa watajipa, lakini kabla wapatikane hapa si wajipange mapema.
kabisa watajipanga kabisa.
Sasa Mungu anasema ghadhabu yake itakuja juu ya wote watakaoabudu huyu mnyama. Sasa ghadhabu ya Mungu ni gani? Maana amesema Mungu ataleta ghadhabu yake. Ghadhabu ya Mungu ni gani? Msomaji, nisaidie na Ufunuo 15 aya yake ya kwanza.
Mwalimu, 15 aya yake ya kwanza inasema,
Ghadhabu ya Mungu ni gani ambayo Mungu anaenda kuleta duniani? Na wacha nikwambie mtu wasikilizaji, ghadhabu ambayo Mungu anaenda kuleta ni ghadhabu ambayo haichangamani na rehema zile ambazo zimekuwa zikianguka duniani. Kwa mfano, wewe unaweza sema mvua inaonyesha ni kawaida, ina mafuriko inabeba watu, ukasema ni kawaida. Hizo ni ghadhabu za Mungu, kwa sababu watu wameasi sheria za Mungu na kubadili amri yake na kuvunja agano la milele. Sasa ghadhabu ambazo Mungu amekuwa akimwaga duniani
Mapigo saba ya mwisho.
Hebu rudia usome vizuri.
Inasema hivi, kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu
Soma. Maandiko inasema, Yohana anasema, kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu,
iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho,
malaika saba wenye nini?
mapigo saba ya mwisho, mapigo saba ya mwisho, mapigo saba ya mwisho ya Mungu.
Malaika saba wenye nini? Kumbe kuna nini? Kuna mapigo saba ya mwisho, na mapigo saba ya mwisho ya mwisho, mapigo saba ya mwisho ambayo Mungu ataleta duniani, ataleta ni kwa sababu Mungu, watu wamekataa kumwabudu Mungu wa kweli. Kwani Mungu wa kweli anaabudiwa? Ndio. Soma Ufunuo 14 aya yake ya 7. Sikiliza. Hapa ni wafalme wawili wanashindana, lakini Mungu anaonya wanadamu kabla hajamwaga ghadhabu zake. Soma aya yake ya 7.
Inasema hivi, akasema kwa sauti kuu,
Inasema, na malaika wa kwanza akasema kwa sauti kuu,
mcheni Mungu na kumtukuza,
mcheni Mungu na kumtukuza,
kwa maana saa yake ya hukumu imekwisha kuja.
kwa maana saa yake ya hukumu imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na
Bahari, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kwa hivyo Mungu anaita watu wakaweza kumwabudu yeye, maana yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Lakini baadaye Mungu anapoonya watu hivyo na anapoita watu ili ya kwamba wakaweza kumwabudu, watu wanaamua ama wameamua kushiriki ama kukubali mambo ya serikali hii. Hadi imeisha. Imeisha moto.
Simamisha kwanza.
Receiver, kuna charger hapo?